I'm just grateful to be alive. I am so grateful for life. And that's the reason I'm remaining positive, because I have life.
Jamani mtazamaji wa Swift Media, itakuwa ni pigo kubwa sana kwa familia ya DJ Mo pamoja na Size 8. Hii ni baada yao kupoteza mtoto wao ambaye unafahamu alifaa kuzaliwa hivi karibuni. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK na niko hapa kwa ajili ya kukuletea story kubwa ambayo inahusu mmoja wetu ambaye ni Size 8 na DJ Mo, ambao unafahamu Size 8 amekuwa ujauzito kwa muda wa miezi 9 na walikuwa wanatarajia mtoto wao kuzaliwa. Na Size 8 akashare ujumbe fulani katika official Instagram yake pamoja na DJ Mo, ujumbe ambao kwa kweli ni wa kugusa wengi. Size 8 katika official Instagram alishare video na kuandika hivi: Jehovah my God, my Father, through Jesus Christ, I am grateful for life. I would have died, but you choose to save me. Though my little baby didn't make it, I know she is well in your hands. Thank you, God, for allowing Ladasha, Wambo, and Muraya Jr. to continue enjoying the presence of their mom. In all things, you remain to be God, God all yourself, and everything was working together for good in our lives. Hallelujah to Dr. Nyamo and the team of Komarock Modern. It was very dangerous, critical emergency operation, a cause of high blood pressure. But by God's grace, you managed to keep me alive. May God forever bless you and increase you. All praise to Elohim, the living. To my JCC Thika Road Church, led by Pastor Kevin, thank you for praying for me. To watch the full video on my link bio.
I'm just grateful to be alive. I am so grateful for life. And that's the reason I'm remaining positive, because I have life. And Wambo and Junior and my husband have me around, and I have an opportunity to spread the gospel of Jesus Christ.
But again, it's painful. It's painful. But God is on the throne, because whatever he decides, he does. He gives, he takes, and he has a reason to do whatever he does. And he's always right. So, guys, take courage. As you can see, as the Murayas, these are some of the things that we go through. Kama nyinyi mwenye unatuangalia pia, the same things people go through. So that's why we do this, because we need to encourage you. Sometimes you are low, sometimes you are happy, sometimes you are achieving, sometimes you are losing. And so it's an encouragement to most of us, and even to you who are watching. So don't let this thing get
DJ Mo pia akashare ujumbe pia katika official Instagram yake na kuandika, we have plans, but God has even better plans. As you have seen on YouTube, yes, it happened. God gives and takes. It has been around 5 months fighting with crazy temperatures that hit 213 emergency operation. Thank you, Dr. Nyamo and the team of Komarock Modern for saving my wife. The speed at which you did all this, indeed, I will always remember you saved my wife and making she safe. Thank you, God. You remain to be God in all situations. The baby didn't make it, but my wife is alive and safe. I'm with you. Mtazamaji, inagusa sana, kwa hiyo ndio maana inakuwa sometimes ni ngumu kwangu pia kuisoma kwa sababu inauma sana, inauma sana mtazamaji wa Swift Media, jambo kama hili kutokea kwa Size 8 ambaye unafahamu ni mmoja wa wasanii ambao wamehakikisha kwamba mziki wa hapa Kenya unaenda huko nje, lakini pia DJ Mo ni mmoja wa watu ambao wamekuwa pia wakihakikisha kwamba mziki wa hapa 254 na entertainment inakuwa kwa ukubwa zaidi, lakini sasa haya yameweza kutokea.
Naweza nikasema kwamba yote ni mipango ya Mungu, lakini hatuna cha kusema. Nitakuwa na kusomea comments, baadhi ya comments kwa mashabiki ambao wamezungumza mambo mengi sana na kutoa maoni yao na hisia zao tofauti tofauti kuhusiana na swala hili ambalo limeweza kutokea. Nikianza na WAJESUS Family ambao wamesema take courage, God has great plans for you and your family. Georgian anasema found myself crying. Mwingine anaitwa Mercy ya anasema when am I crying, God remember all pregnant women. Esther anasema this is so touching, the picture speaks volume, lessons to learn, God is so faithful. Diana anasema I cried watching this, God is still on the throne and is good. Inanishinda kusoma lakini tajaribu. Ameri anasema the Bible says God has a good plans ever us and he knew us before we were convinced in our mother's womb. It is not well. Mtazamaji wa Swift Media, nitaachia hapo kwa sababu inakuwa so emotional, kwa sababu inauma sana. Mtazamaji wa Swift Media, toa maoni yako uniambie unayachukuliaje hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.